Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi tukiwa tunazidi tu na mdahalo wetu hapa studioni kuhusiana na uwajibikaji, wananchi wanataka nini, na nilikuwa nimekuuliza, je, vijana chipukizi wataleta mabadiliko ya kudumu katika usimamizi wa nchi kwa njia gani? Na hivi sasa tunaarifiwa kwamba kuna mswada wa kutaka kumwondoa gavana wa Kericho mamlakani ambao umeanza kujadiliwa katika bunge la kaunti ya Kericho. Wawakilishi wadi wanadai kuwa gavana ameshiriki katika ubadhirifu wa fedha miongoni mwa tuhuma nyingine. Hebu tusikize kwa muktasari alafu turejee hapa studio.
October of 2024, Mr. Speaker, at 9:30 a.m., Mr. Speaker. And I kindly request that Honorable Albert Kipkoech to second the same motion, Mr.
Yes. Your second.
Speaker. Thank you.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, based on the scope, depth, and length of the reports in all the committees, Mr. Speaker, I second that we adjourn until next week. Thank you.
Okay. Thank you, honorable members. I think that one I'll just have to rise and put the question straight. Honorable members, I now rise to put the question, which is that this assembly do adjourn until 2nd October 2024 to deliberate on the matters as raised by the leader of majority. Will as many as are of that similar opinion say aye? Will as many as have contrary opinion say nay? And the ayes have it. Thank you.
Naam, hoja hiyo imeweza kuwasilishwa katika bunge la kaunti ya Kericho na ni hoja kutaka kumwondoa gavana wa Kericho mamlakani, Daktari Mutai. Sijui wageni wangu mnaonaje mchakato huu?
Sasa
Mchakato kama huu ukiendelea unawapa hisia gani?
nasikia vizuri sana. Kwanza Mashirima, nimekuwa nikikusanya sahihi. Saizi tuko 600,000. Nimekuwa Kakamega, nimekuwa Mombasa, nimekuwa Meru, na sasa tunaenda Kilifi. Tunataka ku reduce governors kutoka 47 to 8. Manake ni tuli devolve corruption. Hatuku devolve services. Intention ilikuwa sawa. Walipo change constitution ilikuwa services ziende, but ni corruption ilienda.
Naam.
Hatuhitaji magavana 47. Hatuhitaji maseneta. Hatuhitaji nominated members of parliament. Hata women rep. Ni vile mamangu wapendi nikisema hivyo. Sijui kazi yao ni nini. Kwa sababu Utaniambia.
Nitakwambia kazi yao.
Dina atakwambia.
Ataniambia. Sasa nasema hata hapo hapo nimeweka kando manake mimi napigania wanawake, napigania wasichana. Na we need that for affirmative action. Mashirima, nikiona news kama hii nafurahi sana manake nitarudia tena. Ukiangalia Amerikani, Amerikani wako na wananchi milioni 400. 400 million citizens. Wana gavana 50. Kenya tuna citizens 52, tuna magavana 40 na tumewashinda na tatu.
Saba.
Mji wa Texas, Kenya inaingia ndani ya mji wa Texas mara mbili. Google wako na gavana ngapi?
Mmoja.
Moja.
Mashirima, kazi ya deputy governor ni nini? Hata hao wenyewe waliuliza juzi, wanasema wanasoma gazeti, wanalipwa 687,000 na sijaweka bado marupurupu.
Sitting allowance pia bado wako nayo.
Sijaweka marupurupu. Kazi ya deputy, Mkenya mmoja huyu ako na watu 16 wanamrepresent. Ako na president, ako na deputy president, ako na governor, ako na deputy governor, ako na senator, ako na MP, ako na women rep, ako na MCA, ako na chief, ako na sub chief, ako na village elder, ako na county commissioner, ako na deputy county. 17 people representing one person. Nilipoenda pale inaitwaje? Kwa kina Moi inaitwaje?
Baringo.
Baringo. Nimeenda kujenga pale bridge.
Bridge.
Nimefika. Nikachukua measurements nini nini nini. Nikienda kutoka kulikuwa na vita pale.
Kuna watu wa MP, watu wa MCA. Wakasema hapana, hii bridge ilikuwa ni kazi ya MP na hajafanya. Mwingine anasema hapana, hii ni kazi ya MCA.
MCA.
Anasema nyinyi mjui mnasema nini bana? Hii ni kazi ya county ya governor. Hiyo bridge ni kazi ya nani? Na in that confusion ndio hakuna service na kuna corruption. We are going to reduce the counties from 47 to 8, the former provinces. Wewe watoka Pwani, mtakuwa na Pwani County. Mimi natoka Nyanza, takuwa na Nyanza County, Western County, Central County, nane. Tutakuwa na 8 governors. We don't need senators. Na ndakwambia
Lakini nani atakuwa na oversight hawa magavana wanane?
Morara alifanya peke yake. One man alifanya Kenya yote in 2 weeks akamaliza. One man, hata hajaelektiwa, alituonyesha hao hawajajenga hii, hao hawajafanya hii. One man. What do you need for 7 minutes for? Senators wanaenda nyumbani kwa sababu hata juzi walimtoa huyu gavana wa Mwangaza.
Wa Meru.
Walimtoa asubuhi, jioni, usiku, asubuhi koti ikasema sasa power yao, kazi yao ni nini? They don't even have power. Una get? Mungatana ndio, sifai kuitana majina za watu. Kuna seneta moja hapo ameimpeach Gachagua.
Ameleta
Anania, ameleta, ameonyesha nia.
hiyo nia,
Ashaambiwa na maloya hawa, ashaambiwa hiyo sio kazi yako. Mashirima Kapombe, kabla hata tumalizane na Ruto na central government, the biggest monster, the biggest elephant in this room is the county government.
Bina, shida ni serikali za kaunti kuwa nyingi ama ni huo uwajibikaji? Maanake kuna kaunti ambazo kwa kweli ukienda kuzizuru, kama mwaka 2017 nilikuwa katika kaunti ya Wajir na wale wakazi walikuwa wanasema hawajawahi kuona stima, hawajawahi kuona barabara ya lami hadi wakati ambapo ugatuzi ulipokuja. Kwa hivyo kuondoa ama kupunguza kaunti ndio suluhu ya uwajibikaji?
So I think number one, lazima tukuwe na ability ya kudifferentiate between overrepresentation and being badly represented.
Aha.
Are we complaining because we are badly represented, or are we complaining because we are overrepresented?
Both.
So that we also know what do we tackle first?
Ni zote.
Because we're tackling a question of overrepresentation, then how do we go about it?
Ni zote.
You see, because our constitution, by the time ilikuwa inapitishwa 2010, it's something yenye ilikuwa fought for. Like fought for kabisa. Watu wame lose life yao ndio hii constitution iweze kupita, si ndio? So it means kama tunataka ku amend, how do we go about it? Ndio pia kuna zile clear channels, mwananchi anajua hii ndio role yangu hapa, this is what I'm meant to do, you see. So Moliza, if when we see something like people being impeached, what it means, I think that is just citizens wana exercise role yao, because for the very first time, wananchi wana test limits za constitution kabisa. People are stretching. Wako like, hii ni constitution yangu yenye tulipatiwa since 2010. And people are testing the limits of it. And it's a good thing because that is what it means to occupy your office as a citizen, you see? Because when you went to elect a leader, uli-elect leader kwa sababu ya zile promises ame make. But I think even as we discuss about way forward strategy, we must also ask, watu wanaendanga kuvote kwa sababu wana vote a good leader. What are some of the incentives? Mbona are we assuming that kila mtu aliamka asubuhi because they wanted to vote for a good leader? You see?
Na kwa sababu umetaja hilo Bina, wewe kuna wakati ambao ulisimama, ulikuwa unataka kuwa MCA.
Yes. MCA.
Wakati ambapo kijana kama wewe anajitokeza anasema niko na mabadiliko, niko na mawazo tofauti ambayo ninaleta kwenye meza.
Yes.
Ni changamoto zipi ambazo unapitia ambazo kwa kweli hata wewe mwenyewe sasa hivi ukiwa unawashabikia vijana wajitokeze, unajua kwamba kuna vikwazo ambavyo vipo kwa kuhakikisha kwamba wanafika katika hizo ngazi za uongozi?
Yes. Yeah, so nilikuwa naelekea hapo in terms of lazima tuangazie kama tutafanya quality civic education, mbona watu wanapiga kura venye wanapiga kura? Kuna mtu mwenye alienda kupiga kura 'cause ako like, Party leader wangu amepea mtu certificate bila si kwenda kwa nomination, kwa hivyo nitamwonyesha yeye si tosha, nitaenda nivotie huyu mtu mwingine kuoppose huyu candidate. You see what I mean? Kuna mwingine alienda tu kuvote kwa sababu ni relative wake ako kwa ballot. Sasa ati alikuwa anatafuta kiongozi, ni relative wake. Mwingine amechoka na ule incumbent mwenye amekalia kiti, ako like, "You know what, mimi naenda kuvote kwa sababu sitaki huyu incumbent ashinde." You see what I mean? So lazima to interrogate all the reasons zenye zinafanya mtu apige kura to understand how do we conduct effective civic education so that the leaders we put there are value-based leaders, because kutoa mtu kwa kiti si rahisi, na mmeona what has happened right now. So in terms of changamoto, of course kuna accessibility kwa political parties as well. Tulikuwa tunazungumza wakati wa break just right now. If you want to run for the governor in this country, I think you need half a million kwa Kupata ile tiketi kwa chama.
Kupata tiketi ya chama.
Half a
Sasa yeah, you need half a million, si ndio? MP I think ni 200,000, right?
Na hujalipa IEBC pia.
Hata tujaenda kwa IEBC, si ndio? Ndio upate ile tiketi katika ile chama. And we know the power ya political parties, especially kama uko kwa ile area enye hii political party ukipata certificate ya nomination uko 50% in. So even as we talk about vijana kujitokeza, lazima tuangalie how do we leverage our numbers, our ideas, our organizing 7, because we also have other interest, establishment iko pia na watu wao, but then how do we leverage on our numbers, our ideas, you see, towards affecting who actually becomes a leader, and not just at the presidency level, from the MCA all the way to the presidency.
Viv, wakati ambapo unatangamana na wananchi, ukiendelea tu kutoka kwa mahali Bina ameachia, je, Wakenya wanaelewa kwa nini wanaenda kupiga kura? Wanaelewa nguvu ya hiyo kura yao?
Basically, mostly mi venye naweza sema ama venye naweza jibu ni kwamba for the last years that tumekuwa tukipiga kura ama wenye wamekuwa wakipiga kura, because mimi nimepiga kura kwa mara ya kwanza. Kwa wenye wamekuwa hapo nyuma, imekuwa ni is all about the party that is dominating that area. So watu wanapiga kura kulingana na ile party ambayo inajulikana inafaa kuwa hapo. Kama ni party nyingine is not supposed to be here. So utapata hata kama kuna another new party ama independent candidate anataka kukuja so that to bring change in everything, ataambiwa tu right from the start, hii area, this is the party that is dominating this area. So is either you kubali nayo and then hivyo hivyo ndio umeachwa nje. And then another thing tunasema the channel yenye huwa inafuata, because if we believe tunaweza pata viongozi wazuri ni kupitia hata hao wenyewe pia wachunguzwe their backgrounds, how is it? Because most of hao wenye wanasimama, unajua mimi ukikuja kwangu kuna pesa and mtu kama mimi kijana nataka kusimama and I don't have anything, do you think nita win? I won't win. Asubuhi na mapema unaambiwa tu vizuri sana, you go back home, you have nothing. Financially you're not stable, insecurity wise you're not even stable. What can you tell the people? What can you give the people? If starting from you yourself, like the last name is poverty, and then the channel is too much. Mara ujue the chairperson of that party, toka from the chairperson of that party, go now to the registrar. Yani that channel is too much for us kama vijana. I once wanted to vie as a youth representative in my ward. But now the channel nilikuwa naambiwa, hata wewe mwenyewe una lose hope before tufike kwa the party leader itself. Una lose hope hapa katikati. Unaona? And then being a lady, challenges that are there. Being a lady first unaulizwa, okay, sawa unataka hii kiti. Why should we give it to you? What will you tell us? As men, what will you tell us? Is your home stable? Are you capable of running your home? Are you married? Just being a representative. Take it from there. And then security wise, unakuanga yani unakuanga unagongwa right, left and center. Unaambiwa okay, wewe unataka hii kiti. You don't have money. The only thing you have to offer is offer yourself as the collateral for you to have the seat.
Mi nina suluhu kwa hayo.
Unaona? And then wakiona you are so much vibrant and you are eager to have this seat, is either unagenya, kugenya ni kuuawa, ama unaenda missing. Remember, you have kids back at home. You have a mother who is looking up to you.
So if your security already ishaanza kukua tampered with, wewe mwenyewe utasema, "Okay, because I have nothing to offer, let me sit back.
Ikae.
With the entire idea that I have, let me sit back." Unaona?
Suluhu ni gani, Frederick? Kabla Eric?
I think there are two important things in terms of strategy. One is the power of organizing and the power of political education. Because wale ambao wanatudhulumu ni wachache na wale ambao wanadhulumiwa ni wengi. Why are we not organizing and galvanize and say no to this? So there are two things. One is the advocacy for invading and occupying the spaces and setting the agenda. Kwa hiyo chama cha ODM, wazee ni wachache, wale wakora ni wachache, the masses ndio wengi. Why are we not organizing? And we cannot organize if we don't have what we call ideological clarity. We must have that clarity kwamba the issues ambayo inatukumba hapa, hakuna maji mtaa, na hao watu wote wamekuwa wakikuja na ukora, tutaweka maji. They have not. We need a new person and we organize around that person.
Lakini hata ukisema kwamba lazima kuwe na hiyo strategy ya idea.
Yes. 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 Yes.
Nikiangalia kwa mfano, wacha nimtumie mfano kwa sababu Eric pia amemtaja.
Yes.
Mtu kama Morara Kebaso amekuja akajitokeza, anaenda mji kwa mji akiwa anaongelesha wananchi, lakini kuna ukosefu wa uaminifu kati ya wananchi na wananchi wenzao, maanake kuna wale ambao wanasema Morara anataka kujifaidisha, hizi pesa anazitoa wapi?
Yes. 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 Let me respond to that. The truth of the matter is that the masses are not against Morara. It is the state propaganda ama the state machinery that are trying to bring mistrust kwa kazi ya Morara na wananchi.
Kwa kazi ya Hanifa kwa mfano pia yeye.
I worked with Hanifa. I worked with Hanifa. And when Hanifa was being attacked, I was the person that was helping in documenting hizo kesi, watu ambao wameuliwa, wamepata shida, and giving the cases.
Mashirima, ndugu yangu, muda umefika, lazima sasa uoga uishe
Eric.
Yes.
na lazima tuambiane ukweli. Na Kenya ilipata independence 1963. Siasa za Moi na siasa za Ruto ni the same. Tumeziona, tumezijua. Tuna hata sasa wakicheza impeachment we see through it. Uoga lazima iishe. Wewe constituency yako ni gani?
Mimi ni Embakasi.
Embakasi gani?
Embakasi Central.
Embakasi Central. Wewe constituency yako ni gani?
Yeah.
Embakasi Central.
Embakasi Central. Wewe constituency yako ni gani?
Ya penye naishi, penye nimeolewa, penye ama penye nitapiga kura.
Penye ulisimama. Penye utasimamia kura. Unasimama kura?
No. But Nilisimama Embakasi Central, but I'm supporting people who are running for office.
Ulisimamia kura? Okay. Mashirima. Sasa tuongee ukweli. Manake ukweli itatufikisha, the truth will set us free. In 2027 we are going to, tunaenda kusimamisha vijana. Tunasimamisha huyu. Leo nasema hapa kwa Citizen, pale Embakasi
Central.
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 Kama yeye mwenyewe atataka.
Kama atataka.
Nataka, mimi niko ganga, niko tayari.
Anataka, ndio amesema. Kama nataka MCA ama MP, atatuambia kama vijana. Tutamsimamisha Embakasi South. Unajua kwa nini? 70% ya wapigaji kura, 70% of voters in this country are youths, Gen Z, millennials. Hawakupiga kura 2022, hawajawahi kupiga kura 20, 2013, 2017.
Sio wote, baadhi yao.
Majority.
Hawajakuwa na hiyo culture. Waliingia parliament. Kwa sasa wameamka. Kubali ukatae.
Naam.
That's why amekati, that's why umemuita hapa leo. We are going to rally young people to take over power. Parliament, State House, judiciary, hii ingine inaitwaje? Hizi maofisi. Because we have the numbers. Saa hizi hii serikali kuna ID zimetoka, ID hazijatoka, ID ziko, printing imeisha, passport zimepotea. Tunawaona. We are going to make sure that we have even internet in, mimi naisema sifichi. Gen Z wataniambia Rico nasema mapema sana, ndio tujipange. Jua wale wanajipanga. We will have internet access in every polling station. We will have young people on TikTok anasema kuna hii gari ya yellow imeingia. Hii bullet hii inaenda wapi, ballot box?
Rico,
Let me finish. We are going to show this generation yenye naenda, because President Ruto is the last.
Because mi najua vitu wanapanga, hamtakuwa na ID, hamtachukua kura, wataiba hapa na pale, hizo ni kawaida, tushazizoea. Me, I'm telling them mapema, we are going to make sure that every person in parliament, and this is a personal opinion, wote wataenda nyumba. Kuna few ones kama huyu juzi alifanya nani akatoka, huyu Bob, anaitwa Bob
Hii Bob Njagi.
Bob Njagi. Ni Babu Owino alimpost pale akasema vitu mbaya mbaya siwezi sema hapa. The following day akatoka. Apart from Babu Owino, we have 349, hata mmoja, they'll all go home. Huyu na huyu na huyu wataingia.
Fred.
Because of
I was saying something. We have to look at what is the way forward, what we call forward looking. One thing is that sisi kama vijana, we must work with other generations kuangalia masaibu yetu na tuangalie ni vipi tutashirikiana and look at the common grievances that can unite us. For example, if all Kenyans can continue this discussion kwamba we do not believe in the police as it is now and we do not trust our MPs because they're not dealing with issues of police accountability, that becomes a rallying factor kwa bandua. The other thing, which is a very important thing that we must start now, it is important that in our own formations, we start organizing at the county, constituency, and ward level. And we build more morale at the ward level. We want to see comrades coming together, working with their women shoulder by shoulder, working with their parents shoulder by shoulder, and saying, kulitengewa milioni 3 hapa ya barabara, iko wapi? Hiyo ndio mwamko mpya. And in the process, as we raise these issues, tunaanza kusalimia hawa watu who are responsible. And in terms of the moving forward, this will form a movement ya kusalimiana. And then we ask ourselves, now, how do we take power back to the people? And the strategy is very clear. A deliberate focus must be made ya vijana kupata vitambulisho. And the deliberate focus must be made to counter state propaganda. And one of the state propaganda that we must counter, kwamba lazima ngoje 2027. Hakuna mahali imeandikwa that wewe utudhulumu tu, utuumize tu, tukungoje. We are saying let us get the tool of operation, which is political ideology. Let us get the ID, and then we ask ourselves, with this ID, what do we do with it? And that's why we start now organizing. Mahali vitambulisho zinapeanwa. We start organizing with individuals, with communities, with organizations. Vijana waende kucamp kwa registration bureaus in their localities. If we can get 100 people saying to me apply ID, it is 1 year, it is 6 months, hatujapata. We camp there until we get it. When we get this tool with us, we start now signing petitions. And we focus on the MCAs, on the MPs. Let us take these people home now.
Aha. Na tukiwa
Shirima, I think I want to respond to both Eric Omondi and to
Ojiro.
Frederick.
Fred. Number one, also what I have seen from also past experiences is that we prepare people to run for office, and even we ourselves, we prepare to run for office, but we don't prepare to lead. You see what I mean? But we put so much effort in preparing guys to run for office. But running for office and leading are two separate things.
It's two different.
You see what I mean? Once you occupy office, you realize even some of the promises you are making are not within your mandate.
It's because you are lying.
Are not within the mandate of the elective office that you are actually running for. Yet, when you are running, you had all these promises, whether as an MCA or as an MP. So then how do you counter that? How do you understand the mandate of the office that you're actually looking for? That is one. But then two, I think when you look at the political spectrum, it's just not about politicians and voters. We have financiers of politics.
Wale ambao wanasimamia hizo gharama.
Na kufaidi zaidi.
Kuzungumza Kiswahili.
You see what I mean? Wale wenye wanasema sasa mimi ukinipatia hii share yangu inakaa hivi na inakaa hivi. Like watu wenye wana discuss hata before mimi nda finance hii election hivi. Kuna financiers, si ndio? That sometimes wako faceless, right? And then number two, kuna players hapa katikati. I think I also did say that last week hata tulikuwa tunazungumzia role ya political mobilizers, right, kwa elections na political brokers, watu wenye pia hatuongelelei on a day to day, because even when we talk about political education, Pia sisi tuko very careful in terms of the spaces we occupy kwa community. Sisi tunafanya kazi na wanachama, si ndio? Na hao wanachama na nyumba kumi unapata ni entry point ya wanasiasa kwa community. But wakati anakuja kwako na kwa chama yako akisema nyinyi wamama wote nitawapatia bursary, what is your response? Tuta elevate ile dialogue between voter na between leader, because many a times wanapangiwa wasee alafu na kama unaongea. So I think pia lazima to think effectively venye tuna conduct political education, the spaces zenye tuna conduct political education. Lazima ni kama tunafanya SWOT analysis. Lazima uangalie strength yako, weakness yako na opportunity pia ziko wapi.
Aha. Na ningependa tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Machakos ili tuweze kuelewa, maana tunasema yale mambo ambayo wananchi wanapaswa kufanya, wao wenyewe wanasemaje. Hebu sasa nimpishe mwenzangu Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos.
Na asante Mashirima, nimekupata vizuri nikiwa hapa katika eneo la Machakos ambapo tuko na wakati wa kuongea na vijana kuhusu mada ya leo. Wacha niwape fursa waeleze maoni yao kuhusu mada ya leo. Karibu, nianze na jina.
Asante, mimi naitwa Samuel Wambi nikiwa kiongozi wa wanafunzi upande wa Machakos. Kwanza tulikuwa na moyo na serikali ambayo ilikuwa imeingia sasa, lakini haijafanya tulivyokuwa na matarajio yetu. Kwanza kuna wanafunzi wengi ambao wamesoma wakakuwa na vyeti vikuu, kuna wengine wana masters na PhD, lakini bado wanahangaika katika streets ili waweze kupata chakula. Na hivi ndio sababu wanasiasa walioko ofisini wanatumia kabila na siasa kuwapatia kazi. Pili, kuna wale viongozi ambao waliingia ofisini na wanavuruta kupeleka kwao peke yake. We are all Kenyans and we need all we are equated to equal rights. Wacha kila Mkenya awe na rights ambazo zinalingana na kila mtu. Asante.
Anza na majina na utueleze hisia zako.
Aya, kwa majina naitwa Victoria Mweni nikiwa former student leader Machakos University. Yangu nataka kuongelelea kuwa in quotes, Kenya is a striking nation. Yaani Kenya yetu bila maandamano serikali haiwezi tusikia. Ukiangalia tulianza na majenzi, tulienda street. Wakati tulitoka street, watu waliopewa kazi ni wazee walipewa kazi. Tukakuja tena madaktari wakaenda strike tena, hawakulipwa kile ambacho walichoitisha. Ya pili, unaangalia saizi ma lecturers hawako madarasani. Sisi kama wanafunzi tunaumia sana. Ukiangalia tumelipa karo ambayo ni ya juu, tumefosiwa kulipa kulingana na ule mfumo ulioletwa ambao unafosiwa kwetu sisi wanafunzi kulipa. Tukiangalia lecturers hawako kwa darasa. Tunaomba sana serikali yetu iangalie maslahi ya wanafunzi, maslahi ya Wakenya na maslahi ya kila mwananchi yeyote yule anayeishi Kenya, kwa kuwa tunaumia sote kwa ujumla, na hii Kenya yetu haitusikizi bila maandamano. Tunaomba sana watusikize, wasiache tuende maandamano ndio ili watusikize. Asante sana.
Anza na majina na utupe hisia zako.
Asante Enoch. Kwa majina naitwa Maka Samol, mimi ni kiongozi wa wanafunzi Machakos. Ningependa kusema kwanza, kama vijana tumeghadhabika sana. Viongozi tuliowachagua tunaona wakiwa kwenye rooftop za magari wakishinda wamecampaign kuliko watufanyie kazi. Masaa ya kampeni yaliisha na tunawaomba kwanza tuko na miaka 3 kabla tufikie hapo. Na kama vijana tunaomba tafadhali mtupee huduma, mtupee huduma kuanzia MPs, governors, senators na hata pale juu. Tunaona pale kwenye president tunaona kuna mvurutano. Ningependa kuambia rais na naibu wake kwamba hatukuwachagua muende pale kuvurutania viti. Tuliwachagua tuende kuhudumia. Wakati mlikuja kuomba sera, mlikuja kama unit, na saa hii mkitaka impeachment, basi tunaomba wabunge muweze kufanya kweli na kutuma wote nyumbani. Asanteni.
Naam, hizo ni hisia tofauti Mashirima kutoka kwa vijana kutoka kaunti ya Machakos, na wamepeana maoni yao kuhusu nini inafaa kufanywa. Kwa sasa wacha tuelekee kwa mapumziko, tutarudi kwa mada ya leo. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia Runinga Citizen, mimi ni Enoch Musui.